Tumebarikiwa, tuwe tumeinuliwa, tumejengwa Baba, na utukufu na sifa ukurudie. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Asante. Nashukuru Mungu kwamba ametutoa mbali pamoja na mke wangu. Tumekuwa vijana hapa. Kuna wakati nimesema wakati mwingine kwamba tumekuwa vijana hapa, mimi nikiwa katika kanisa hili naye akiwa katika Kenya Assemblies pale hapa PCEA Center, na Mungu akatuunganisha, na tunamshukuru kwa umbali ametufikisha. Tumechukua muda, ni miaka tumeishi sasa, na tumeona Mungu akiwa mwaminifu. Kwa wale ambao ni wageni kwangu hawajanijua, naitwa Stephen Wawire. Kristo ni Bwana katika maishani mwangu. Aliniokoa nikiwa kijana, na baada ya kuoana na mke wangu, naye mke wangu akanisaidia kukomaa katika leadership. Yeye wakati tunaona tayari alikuwa ni mwalimu wa Sunday school pale Kenya Assemblies, alikuwa ni kiongozi wa vijana, na wakati tulioana akaendelea kuwa mwalimu wa Sunday school, nami nikajiunga na uimbaji wa kwaya, na hatimaye nikajifunza kucheza vyombo na huduma yangu ikaanzia hapo. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Okay, thank you the bishop for giving me this opportunity
But
that I may speak when you are listening.
ili nikaweza kuleta neno la Bwana.
When he is listening, akiwa anasikiza. Niongee akiwa anasikia.
Niongee akiwa anasikia.
So it is not easy to talk before the bishop. You know, when the bishop is seated and you are talking, you must be careful.
Lazima uwe makini wakati unazungumza, askofu akiwa ameketi anakusikiliza,
Because you don't know whether you are doing the right interpretation.
kwa sababu haujui tafsiri unaofanya kama ni utafsiri ulio sahihi.
So you have to be very careful as you bring out or you contextualize the word of God.
Na lazima uwe na uwe makini sana unapoleta neno na mada ile unayoizungumzia.
Our reading comes from the book of James, James chapter 1 and verse 22.
Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 2.
Okay, before it is put there, let me just quote from what I have.
Kabla haijawekwa pale kwa runinga, naweza kusoma kile ambacho niko nacho.
Do not merely listen to the word. Do not merely listen to the word
Usisikilize tu neno
and so deceive yourselves.
na ujidanganye.
Do what it says.
Tenda kile ambacho linasema.
That is the book of James chapter 1 and verse 22.
Hiyo ni kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 22.
Chapter 1 and verse 22.
Samahani, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22.
May God bless the reading of his word.
Na Mungu awabariki usomaji wa neno lake.
My simple topic today,
Kichwa cha ujumbe wangu leo,
be doers of the word of God.
tuwe watendaji wa neno la Mungu.
Apostle John
Mtume Yohana
being one of the leaders of those days in the church
Akiwa mmoja wa viongozi wa kanisa lile hapo mwanzoni
in Jerusalem,
katika kanisa la Yerusalemu,
found out that people were not living according to the word of God.
aligundua kwamba watu walikuwa hawaishi kulingana na neno la Mungu.
People were hearers of the word,
Watu walikuwa tu wasikilizaji wa neno,
but they were not practicing what they were reading.
lakini hawakuwa wanaweka katika matendo kile ambacho wanasoma.
They were not actively living according to the word of God.
Walikuwa hawaishi kulingana na neno la Mungu.
And the servant of God,
Kama mtumishi wa Mungu
he took time to talk to the church at Jerusalem,
alichukua muda akiongea na kanisa la Yerusalemu
being the headquarters of other churches.
ambalo lilikuwa ni kanisa ambalo ni kuu kwa makanisa yote.
That even though people were passing through difficult situations of that time,
Ingawaje watu walikuwa wanapitia hali ngumu wakati ule,
because we know persecution was taking place,
kwa sababu tunajua mateso yalikuwa makali yanaendelea,
but he was encouraging the church of that time
lakini alikuwa anatia moyo kanisa la wakati ule
that they should stick to the word of God.
ya kwamba wakae katika neno la Mungu.
Before we continue, let us read 1 John
Kabla tuendelee, tusome waraka wa Yohana wa kwanza,
chapter 4 and verse 16 to 17.
waraka wa Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 16.
And the Bible says,
Biblia inasema,
and we who have known and believed the love that God has for us, God is love. And he who abides in love abides in God, and God in him.
nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Verse 17,
Mstari wa 17.
love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in him, so are we in this world.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
The basic point of our living today,
Jambo la msingi kuhusu kwa nini tunaishi leo
it is because God is love.
ni kwa sababu Mungu ni pendo.
And because God is love,
Na kwa sababu Mungu ni pendo,
he took his only begotten Son
alimchukua mwanao wa pekee
that he may come and save us.
ili kwamba aje atuokoe.
As you read from John chapter 3, verse 16.
Kama vile unavyosoma Yohana 3:16.
If it were not for love
Kama haikuwa kwa sababu ya pendo kutoka kwa Mungu,
from God, as we today,
niulize leo,
we could be still living in sin and we could not have hope for our future life.
basi tungekuwa tunaishi bila tumaini katika maisha.
And that's why he sent Christ to come and die for us.
Na ndio maana alimtuma Kristo afe kwa ajili yetu.
And for you and me to know Christ,
Na ili kwamba wewe na mimi tumjue Kristo,
we must confess our sins.
lazima tukiri dhambi zetu.
But in case you have not confessed your sins
Na kama labda hujakiri dhambi zako bado
and you have allowed God to forgive you,
na haujakubali Mungu akusamehe,
that means you cannot know him better.
hiyo inamaanisha kwamba huwezi kumjua vyema.
For you to know Christ, you must establish your relationship with him.
Ili kwamba umjue Kristo lazima udhibitishe, ufanye uhusiano wako naye kuwa thibitika,
You should have a close relationship with God
uhusiano wa karibu na Mungu,
so that you may know Christ.
ili kwamba umjue Kristo.
You cannot know somebody
Huwezi kumjua mtu
if that person is staying away from you.
kama huyo mtu anakaa mbali na wewe.
You can only know that person deeply
Unaweza kumjua huyo mtu kwa kina tu
if you are living close with him or her.
kama unaishi karibu na yeye.
And therefore, God allowed his only son to come and die for us.
Kwa hiyo basi Mungu alimkubali mwanao wa pekee aje atufie.
It was out of love.
Ilikuwa kutokana na upendo.
And because of that love,
Na kwa sababu ya upendo huo,
Christ sacrificed his life for us.
Kristo alitoa maisha yake dhabihu kwa ajili yetu,
That when we were still sinners,
ya kwamba hata tulipokuwa bado wenye dhambi,
as Romans chapter 5 verse 17 says, when we were still sinners,
kama vile Warumi nasema, Warumi 5:17, kwamba bado tukiwa wenye dhambi,
God sent his only son to come and die for us
ni kwamba Mungu alimtuma mwanao wa pekee aje afe kwa ajili yetu,
so that we may live a life that is pleasing to God.
ili kwamba tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu.
It is unfortunate today
Ni jambo la kuhuzunisha kwamba leo
that we as Christian community,
sisi kama jamii ya Wakristo
we do not forgive one another sometimes.
wakati mwingine hatusameheani sisi wenyewe.
We do not show love to one another sometimes.
Wakati mwingine hatuonyeshani upendo sisi kwa sisi.
And yet God is love.
Na bado Mungu ni upendo.
And the Bible is very clear.
Na Biblia iko wazi.
It says, love your neighbor as you love yourself.
Nasema mpende jirani yako kama vile unajipenda wewe mwenyewe.
You cannot say you love God
Huwezi kusema kwamba unampenda Mungu
and you hate your neighbor.
na unamchukia jirani yako.
Which heaven are you going to?
Ni mbingu ipi unaenda?
Which heaven are we going to?
Ni mbingu ipi tunaenda?
We should practice spiritual disciplines when you are still living on earth.
Lazima tukaweze kutimiza ama kukaa katika ile nidhamu ya kiroho wakati tunaishi duniani.
And love is part of our spiritual disciplines.
Na upendo ni sehemu moja ya tabia yetu katika ulimwengu huu.
If we love one another,
Tukipendana sisi wenyewe,
and because we love also God,
na pia kwa sababu tunampenda Mungu,
we grow spiritually.
tunakuwa kiroho.
In that the people that are around us,
Na basi watu ambao wanaishi pamoja nasi,
even some of them may not be believers,
hata labda kuwa wengine wanaweza kuwa si waumini,
but when they see the way we are living,
lakini wakiona vile tunavyoishi,
our lifestyles only
mtindo wa maisha yetu peke yake
will make them to confess
utawafanya wakaweze kumkiri Yesu.
that indeed this neighbor of ours,
Ya kwamba watakiri ya kwamba huyu jirani yetu
he or she is saved.
yeye ameokoka.
Therefore, love is very important.
Kwa hivyo basi upendo ni wa muhimu.
And that's why if you go again and read on 1 John chapter 3 and verse 11,
Ndio maana ukienda katika Yohana huyo wa kwanza sura ya 3,
the Bible says you should love one another.
Biblia inasema kwamba tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe.
For this is the message that you heard from the beginning, that we should love one another.
Katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Therefore, we should be able to practice what we hear.
Kwa hiyo lazima tuweke katika matendo kile ambacho tunasikia.
And therefore, James was saying this because during that time, in my opinion,
Kwa sababu hiyo basi Yakobo alikuwa anazungumza venye alizungumza wakati ule. Kwa maoni yangu,
we could have had some Christians
tungekuwa na Wakristo wengine
who were I mean, who are deviating from the practical living of Christianity.
ambao wanaiondokea ile hali ya kuishi katika matendo katika imani.
And if you read 1 Peter chapter 4 and verse 8,
Ukisoma waraka wa Petero wa kwanza
1 Peter chapter 4 and verse 8,
sura ya 4 na mstari wa 8,
and above all things, have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins.
zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi.
If we love one another,
Kama tunapendana sisi wenyewe,
if I wrong you,
nikikukosea
you will not repay that wrong to me again.
hutanilipiza uovu huo tena kwangu.
In other words, do not pay a wrong for another wrong.
Kwa maneno mengine kwamba hutalipia ubaya kwa ubaya.
Forgive your person who has wronged you.
Unamsamehea yule mtu ambaye amekukosea,
Let the persons that will deal with that situation of yours, allow God to do that.
kwamba hiyo hali ambayo umetendea wacha Mungu akaweze kuishughulikia.
If you love one another, and the way Peter says
Kama tunapendana sisi wenyewe, kama vile Petero anasema
that love covers a multitude of sin.
ya kwamba dhambi hustiri wingi, ya kwamba upendo, samahani, upendo hustiri wingi wa dhambi.
In simple terms,
Kwa maneno rahisi,
where there is love,
mahali kuna upendo,
there is no hatred.
Sorry.
There is no hatred.
Mahali kuna upendo hakuna chuki,
Because love covers every wrong.
kwa sababu upendo husitiri makosa mengi.
You will not hate your brother because he has wronged you, because when you love, you have love. You will all.
Kwa sababu kama uko na upendo hautamchukia ndugu yako kwa sababu amekukosea.
So, Apostle James,
Kwa hivyo Mtume Yakobo
he was trying to bring that church, during those days, that church to that you should love one another.
alikuwa anazungumza na hili kanisa akiwaambia kwamba wapendane wao wenyewe.
You should live according to the word of God.
Aliwaambia kwamba waishi kulingana na neno la Mungu.
If the word of God says love
Kama neno la Mungu linasema uwe na upendo,
your neighbor as yourself,
umpende jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe, basi weka hiyo katika matendo, timiliza hilo.
practice that. Practice that. Another issue that I would like to talk of as we continue
Jambo lingine ambalo ningetaka kulizungumzia tunapoendelea
is forgiveness.
ni kuhusu msamaha.
There are people who should say, I will not forgive you until we go to heaven.
Kuna watu wengine husema kwamba sitakusamehea mpaka tuende mbinguni.
Now, how do you know whether in heaven you will be talking?
Sasa wewe unajuaje kama mbinguni tutakuwa tunazungumza?
How do you know whether in heaven you will have that neighbor of yours that you've wronged and you've not forgiven, she hasn't or he hasn't forgiven you?
Na utajuaje kwamba kule mbinguni utamuona ama utakuwa karibu na yule jirani yako hujamsamehea ama yeye hajakusamehea?
We should amend our lives.
Sorry.
We should amend our lives
Lazima tufanyie maisha yetu kazi
when we are still living.
wakati bado tunaishi,
Because when death comes,
kwa sababu wakati kifo kitakapokuja
it will be only you and God.
itakuwa tu kati yako wewe na Mungu peke yake.
In our place, there is a song people like singing when somebody has died.
Kule kwetu, kule kwao kuna wimbo wanapenda kuimba mtu anapokuwa amekufa.
Inaimba hivi.
Wimbo huo unaenda hivyo
Luwere hulanga papa. I mean, imeisha. Kuita baba imekui.
ya kwamba kuitwa baba tena haipo, imeisha, haiko pale.
It's not there. But there is a statement that author, when he was writing that song, I don't know what he really had in his mind or her mind.
Lakini kuna kipengele husema hivi, sijui huyo mtu alipokuwa anatunga wimbo alikuwa anafikiria nini katika akili yake.
Anamalizia akisema, Luwere Nyasaye hulinde.
Ya kwamba kwa heri Mungu akulinde.
Now I was looking at that word akulinde.
Nilikuwa naangalia neno hili akulinde.
Was that person saying, sisi ambao tumebaki, we are remaining, Mungu atulinde sisi? Or the person who is in the coffin?
Alipokuwa anaimba wimbo huo, sijui kama alikuwa anamaanisha kwamba Mungu atulinde sisi ambao tumebaki, ama alinde huyu ambaye amelala kwenye jeneza.
Because anamaliza akisema, Luwere Mungu akulinde wewe. I was wondering how, but in my ignorance,
Lakini katika hali ya kutokujua kwangu,
I did some interpretation and thought maybe that person was saying, when this person is being laid to rest,
nikafanya utafsiri wangu, nikafikiria kwamba huyu mtu alikuwa anamaanisha huyu mtu anapowekwa apumzike, ya kwamba huyu mtu anaenda kupumzika.
this dead person is going to rest. Let God take care of that place
Sasa Mungu achukue usukani wa pale mahali amezikwa
until the trumpet will do what?
hadi siku ya tarumbeta itakapolia,
Because during that day, those that will be alive,
kwa sababu siku hiyo wale ambao watakutwa wakiwa hai
we shall be transformed.
tutabadilishwa.
But before we are transformed,
Lakini kabla tubadilishwe,
the dead
wale waliokufa
will be raised.
watafufuliwa.
And therefore, I thought the interpretation of mine was
Na nikafikiria sasa utafsiri wangu mimi mwenyewe
that that place this person going to be put to rest should be protected.
ya kwamba pale mahali huyu mtu anaenda kuwekwa panafaa kulindwa,
But now what was being protected? Because the spirit is not there. It's only the body that is there.
lakini nini kilikuwa kinalindwa na roho yake iko pale, ni mwili uko pale.
Let me leave you to do your own interpretation.
Wacha niwaachie mfanye utafsiri wenu nyewe wenyewe.
That was my own interpretation. And those people who come from those areas
Na hao watu wanaimba wimbo huo wanatoka hiyo sehemu
where I come from, and they say, Luwere Nyasaye akulinde.
huko ambapo wanapotoka.
Hiyo ni Kiluhya original.
Najua tayari tunajua.
Hallelujah.
Amen.
Ikiwa sauti yangu iko juu, mniambie nipunguze.
If my voice is a bit louder, you can tell me.
But if you feel I'm not bringing out my voice loudly, simply raise up your hand and say, please add your voice.
Na ukisikia sauti yangu iko chini sana, unaweza inua mkono uniambie niiongeze.
Therefore, forgiveness is very important.
Kwa hiyo hili jambo ni jambo la muhimu.
We shall not be forgiven when we go to heaven.
Hatutasamehewa tukifika mbinguni.
Forgiveness is done here. We practice it here.
Msamaha unafanyika tukiwa hapa duniani.
The Bible says that in heaven we go there when we are righteous.
Biblia inasema kwamba mbinguni tutaenda pale tukiwa wenye haki.
Mtanisamea tu nikitumia mfano wa Kiluhya huko nyumbani.
Sorry.
There is a man who said, Shiri ena shiri basho khwinjira ingo, khonishina shikhanskalira. Kati myandu chosi ne milugha cheshalo, ndirira msalaba kwa Yesu. I wondered,
Nilishangaa.
the trumpet has rung.
Tarumbeta imelia.
How do I be carrying my things of this world
Nitakuwaje nikibeba vitu vya dunia hii
and put at the feet of Jesus Christ?
na niende nipeleke kwa miguu ya Yesu?
It says, Emiluha, those are the cultural issues. And Emiandu, those are wealth. But you see, those are the things when we die, we do not die with them.
Unajua hivyo ni vitu ambavyo ni vya kitamaduni. Tunapokufa hatukufi na hivyo vitu.
If you have a plot and other wealth,
Na vitu vingine kama mali.
you know, when you die, you leave them behind.
Unajua unapokufa unaviacha nyuma.
You don't carry them. You do not have strength of going with them at the feet of Jesus Christ.
Haubebani navyo. Hautakuwa na nguvu ya kuenda na miguuni pa Yesu.
Therefore, you do not need to go and ask for forgiveness now that you are dying,
Kwa hiyo hautaweza kwenda sasa unaenda kuomba msamaha kwa sababu sasa unakufa,
so that you leave everything there. No.
ili kwamba uache kila kitu nyuma. Hapana,
This is a time that you can ask for forgiveness.
huu ndio wakati unaweza msamaha.
And that's why Matthew
Na ndio maana Mathayo
chapter 6 and verse 14 and 15,
sura ya 6 mstari wa 15,
the Bible says,
Biblia inasema hivi, 14 na 15.
for if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. The next verse, but if you do not forgive men their trespasses, neither will God the Father, neither will God your Father forgive your trespasses.
Mathayo 6:14 na 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe na nyinyi.
Therefore,
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
so brothers and sisters,
Kwa hivyo wandugu na wadada,
this is the time of forgiving one another.
huu ndio muda wa kusameheana.
Do not wait until sometimes we think heaven people will be forgiving one another. No.
Usingojee kwa sababu unafikiria mbinguni watu watakuwa wanasameheana.
Forgive that person that has wronged you
Msamehe yule mtu ambaye amekukosea
so that you live a pure life.
ili uishi maisha yaliyo sahihi ama safi.
Anger and bitterness
Hasira na uchungu
will simply make your life to you make your life to be worn out.
itakufanya maisha yako iwe maisha ambayo imechoka, ama utachoka katika maisha.
Therefore, forgive one another
Wacha tusameheane.
when we are still living, the way you have breath.
Ili wakati bado tuko hai, tukiwa tunaishi, tuko na pumzi.
And I know that during the time of death,
Na najua wakati wa kifo,
I know that distance is very short.
najua huo muda ni muda mfupi.
The distance between life and death is very short.
Hili jambo kati ya maisha na uzima ni jambo fupi tu.
And therefore, I don't see why you should wait until when you are dying.
Na kwa sababu hiyo sioni sababu kwa nini ungojee mpaka wakati unakufa.
And because we are dying through different ways.
Na kwa sababu tunakufa kwa njia tofauti tofauti.
Do you know that we lost people in Nairobi here just recently?
Unajua kwamba tumepoteza watu hapa Nairobi hivi karibuni.
If that person, like there's a person who was in a house,
Unajua hawa watu, kwa mfano kama kuna mtu alikuwa katika nyumba yake,
he was standing on the table
alikuwa anasimama juu ya meza.
and he was touching on the ceiling.
Sorry?
He was touching on the ceiling board,
Alikuwa anasimama juu ya ceiling ya nyumba kwa kiti.
on the chair, I mean on the table, but touching on the ceiling board.
Alikuwa amesimama juu ya meza akiwa anashika
He talked
akishika paa ya nyumba.
that person talked to the relative
Huyo mtu alizungumza na watu wa familia yake
at around 10 p.m.
hapo karibu saa 4 usiku.
And by the time the sister was calling that person at around 1 p.m.,
Na wakati dada yake alikuwa anampigia simu karibu saa 7 usiku.
the phone was saying, Muteja hapatikani.
Yeah, the phone was out of reach.
So this person is already dead.
Huyu mtu alikuwa tayari amekufa.
Do not wait until during the time of dying is when you ask for forgiveness.
Usingojee mpaka wakati wa kufa ndio sasa uombe msamaha,
Because there is one thing, you may not have strength of talking.
kwa sababu labda hautakuwa na nguvu ya kuzungumza.
Confess when you are still having strength.
Kiri, tubu wakati bado uko na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, at times you may not be getting me, but the Holy Spirit will help you to understand what I'm saying.
Najua wakati mwingine unaweza kuwa hunipati vizuri, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa kile nasema.
He will help you to understand what I'm saying.
Atakusaidia kuelewa kile ambacho nazungumza.
Because of my time, I may not continue analyzing a few things.
Kwa sababu ya muda sitaweza kuendelea, lakini nitazungumza vitu vichache.
But what I will request you,
Lakini kile ambacho ninawaomba
that Christ loved you.
ya kwamba Kristo alikupenda.
If you are not born again
Kama hujazaliwa mara ya pili,
and you need Christ to save you, you need Christ to save you.
unahitaji Kristo akuokoe.
He is ready.
Ako tayari.
If you confess your sins
Ukikiri dhambi zako
and you allow him to come and live in your life,
na umkubali aje aishi katika maisha yako,
your life will be changed.
maisha yako yatabadilika.
And because you will be his friend,
Kwa sababu utakuwa rafiki yake,
you will know him better as you go along.
utamjua zaidi mnapoendelea pamoja na yeye.
Because the purpose of the theme of this year
Kwa sababu kusudi la mada ya mwaka huu
is knowing Christ
ni kumjua Kristo
through his suffering
kupitia mateso yake
and through his resurrection.
na kupitia ufufuko wake.
Several weeks to come, several weeks that are ahead of us,
Wiki kadhaa zilizo mbele yetu
we shall be celebrating the resurrection of Jesus Christ.
tutakuwa tunasherehekea ufufuko wa Yesu Kristo.
Do you know that in the whole history of the world,
Je, unajua katika historia ya ulimwengu wote
there is no person,
hakuna mtu,
if you go through the general history or a biblical history,
ukienda katika historia ya kijumla ama katika historia ya kibibilia,
there is no person that has ever lived, died, at the same time resurrected, and he became alive again.
hakuna mtu aliyeishi akafa na akafufuka na akaishi tena.
And as Acts chapter 7,
Na kama vile Matendo ya Mitume sura ya 7,
when Stephen was being stoned,
wakati Stefano alikuwa anapigwa mawe,
one of the confession he said
moja ya vile vitu ambavyo alisema
that I see
ya kwamba naona Kristo
Christ standing
amesimama
at the throne of the Father.
katika kiti cha enzi cha Baba.
That confession only
Hayo matamshi peke yake
makes us to know that there is hope.
yanatupatia kujua kwamba kuna tumaini.
There is hope
Lipo tumaini
for you and me
kwako wewe na mimi,
that as we die,
ya kwamba tunapokufa
we still have life again.
kwamba tuna maisha ama tuna uzima tena.
Ladies and gentlemen, let us prepare our lives,
Wandugu wapendwa na wadada, wacha tuandae maisha yetu,
because you don't know the hour or the day that Christ will come for you.
kwa sababu hatujui saa ama siku ya kwamba Kristo atakapokujia.
And if he delays to come,
Na kama hiyo siku itakuja,
we shall still go. We shall still go.
hata kama tutakawia, lakini bado tutaenda, tutakufa tu.
We shall still die. Therefore, we should be ready
Basi tuwe tayari,
that whether he comes now or if he delays to come,
kama atakuja ama atachelewa kuja,
let us prepare our lives.
wacha tuandae maisha yetu.
Live a good life with your neighbor.
Ishi maisha mazuri na jirani yako.
Live a good life at the place of work.
Ishi maisha mazuri pale kazini.
Live a good life with your relatives.
Ishi maisha mazuri na watu wa jamii yako.
Live a good life with your family members.
Uishi maisha mazuri na jamii yako ya moja kwa moja,
Because God
kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu anatupenda.
is love and God loves us. May God bless you.
Mungu awabariki sana.
Pastor we, na pastor wetu Wainue wapeleke viwango vingine.
Amen. Asante, tupigie mtumishi makofi mazuri. Such a powerful word. Being a doer of the word of God. Bwana asifiwe. Na amezungumzia sana sana about forgiveness. There are people who are hurting, there are people who are bitter because wamebeba unforgiveness in their hearts. Bwana asifiwe sana. They are not ready to forgive other people. Na wanasema ya kwamba when you are carrying unforgiveness, it is like a person who is taking a poison. Unakunywa poison ukidhani yule ambaye alikukosea ndiye ataweza kuumia ama ndiye atakufa. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ndio utaumia. Madhara mengi yamekuja kwa sababu ya hiyo. Na ningeomba siku ya leo, kwa sababu neno la Mungu limekuja, neno la Mungu ni muhimu sana. Tuinamishe tu vichwa zetu mbele za Bwana. Usiangalie jirani yako. Kama umebeba mtu ndani ya moyo wako, ni wakati sasa wa kuachilia, ni wakati wa kusamehe. Na hata kama baada ya hapa uchukue hatua, unaweza kuita mtu huyo, mnaweza kuzungumza, mnaweza kusameheana. Msamaha ni jambo la maana sana. Wengine ni katika jamii tuko na mzozano, hakuna msamaha. Yaani madugu hata hawezi kuongea, mandugu hata hawezi kaa pamoja kwa sababu ya kutosamehe. Wengine ni hapa kanisani, hapa kanisani unapata labda viongozi wamezozana na sasa kuna kutosameheana, ama washirika ama tu hata watumishi. Tunaomba tuweze kuinamisha vichwa zetu. Hebu zungumza tu maneno kidogo. Kama kuna mtu unasikia ndani yako umembeba, ungemwachilia sasa, umwambie Bwana, nisaidie, nisamehe mtu huyu. Najua sio rahisi, alikukosea, alifanya mambo mabaya kabisa, he is guilty of everything that he have done. Lakini you cannot continue to carry somebody in your heart. Unahitaji kusamehe. Hebu mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie kusamehe mtu huyu. Ningetaka nichukue hatua ya kusamehe mtu huyu katika jina la Yesu. Na neema ya Bwana, Roho Mtakatifu ambaye ni mshawishi wetu, atakushawishi na atakupatia nguvu, atakuneemesha na atakupatia maneno. Utasamehe huyo mtu na utaweza kuondoa hiyo kabisa katika moyo wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, King of Glory. Baba, kwa jina la Yesu, tunakuja mbele zako kama kanisa. Kuna wengine mahali hapa Bwana ambao wamebeba bitterness, uchungu, mioyo yao inaugua. Their hearts are bleeding because of unforgiveness. Lord, it is my prayer, O God, that you may help them to forgive so that their lives may go forward. Ndivyo maisha yao yaendelee, wasaidie waweze kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, chochote walifanyiwa wakakosewa, Mungu wasaidie. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hilo ni neno ambalo lina uzito wake. Neno la msamaha lina uzito sana, kwa sababu huyo ni Yesu anasema in that book of Matthew, anasema kama hausamehei mwenzako makosa yake, naye Yesu hata kusamehe. Bwana asifiwe sana. So hilo neno lina uzito sana. Unforgiveness can take you to hell. Bwana asifiwe sana. So ni neno ambalo tumeshukuru sana, tumebarikiwa. Thank you so much, Elder Wawire. Mungu wetu akubariki sana. Matangazo tu kwa.